Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mungu ni mwema. Karibuni katika Dominika ya 8 ya mwaka. Na ili tumtolee Mungu sadaka iliyo safi na takatifu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kukutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uyaongoze mambo ya ulimwengu yafuate utaratibu wako, ili tuwe na amani na kanisa lako lifurahie kuabudu kwa utulivu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Kwa kutikisa chekecheke huonekana pumba, ndivyo ionekanavyo taraka ya mtu katika usemi wake. Tanuri hujaribu vyombo vya udongo, na kujaribiwa kwa mtu ni katika mazungumzo yake. Tunda la mti huonyesha ulimaji wake, hali kadhalika neno huisia ya moyo wa mtu. Usimsifu mtu kabla hajasema, maana ndivyo anavyojaribiwa mtu. Neno la Bwana.
Saburi ya kuitikizana, na tutaimba. Ni vema kukushukuru ee Bwana. Ni vema kukushukuru ee Bwana. Ni vema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lake, ewe ulio juu. Ni vema kutangaza wema wako asubuhi, na uaminifu wako nyakati za usiku, na uaminifu wako katika nyakati za usiku. Vema kukushukuru ee Bwana. Ni vema kukushukuru ee Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watastawi katika nyua za Mungu wetu. Ee Bwana, ni vema kukushukuru ee Bwana. Hata katika uzee watazaa matunda, watakuwa na utomvu na ubichi, ili watangaze Bwana ni mwadilifu, mwamba wangu asiye na uovu ndani yake. Ni vema kukushukuru ee Bwana. Ni vema kukushukuru ee Bwana.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, kama hali hii ya kuharibika imevaa hali isiyoharibika na hali ya kufa imevaa hali ya kutokufa, Ndipo litakapotimia neno lililoandikwa, mauti imemezwa na ushindi. Ewe mauti, uko wapi ushindi wako? Ewe mauti, uko wapi uchungu wako? Lakini uchungu wa mauti ni dhambi, na dhambi imepata nguvu katika sheria. Basi tumshukuru Mungu aliyetupa ushindi kwa nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, muwe thabiti na imara. Endeleeni kufanya kazi ya Bwana siku zote, mkijua ya kuwa taabu yenu katika Bwana si bure. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Mng'ae kama mianga katika ulimwengu, mkilishikilia neno la uzima.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano. Je, kipofu aweza kumwongoza kipofu njiani? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini aliyemaliza kujifunza atakuwa sawa na mwalimu wake. Mbona unakiona kibanzi kilichomo jichoni mwa nduguyo, lakini boriti iliyomo jichoni mwako huiangalii? Wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, nipe nafasi niondoe kibanzi katika jicho lako, ungali mwenyewe huoni boriti katika jicho lako? Wanafiki ninyi! Toa boriti iliyo ndani ya jicho lako kwanza, ndipo utafute nafasi ya kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa maana kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi mizabibu. Mtu mwema hutoa mema katika hazina njema ya moyo wake, na mtu mwovu hutoa maovu katika hazina mbovu ya moyo wake. Kwa maana kutoka kinywa chake hunena yafurikayo moyoni. Injili ya Bwana.
Ni mwema na kila wakati. Karibuni katika tafakari hii Dominika ya 8 mwaka wa kawaida. Na leo hii tumekuja kuzidisha uelewa wetu wa jinsi gani tutaweza kuwa na uhusiano mwema naye Mungu wetu na kadhalika na wanadamu wenzetu. Na katika mahusiano yetu tunaweza kuhusiana hasa kwa yale ambayo yanaweza kutoka ndani yetu. Wenzangu watajiuliza mimi ni nani? Nami nitajiuliza yule ambaye ninahusiana naye ni nani? Nikimwona kuwa ni mtu bora, basi nitatamani sana kujongea karibu naye, kuhusiana naye ili tuweze kuwa marafiki. Lakini mara nyingi nikimwona kuwa ni mtu mbaya, basi nitajaribu juu chini ili niweze kujitenga naye, kwa maana sitaki kuwa mwovu. Katika mahusiano yetu mara nyingi utapata kuwa maneno hayawezi kuepukika. Maneno yetu yataweza kuimarisha mahusiano yetu ama yataweza kuangusha mahusiano hayo. Hivyo maneno tunayoyatumia ni yenye maana sana katika ujenzi wa mahusiano tofauti tofauti katika vitengo mbalimbali. Hivyo tutajiuliza, je, maneno yangu ambayo nimekuwa nikiyatumia ama maneno ambayo mimi huweza kuwatumia kwa wengine yameweza kunileta karibu na watu wengine ama yameweza kubomoa mahusiano yote ambayo nimeweza kuwa nayo? Maneno yana uzito sana, maneno ambayo yanatoka ndani yetu, kwa maana yanaashiria yale yaliyo mioyoni mwetu tulivyoambiwa katika somo la kwanza na vile vile katika somo letu la Injili. Kwa hivyo tuzingatie maneno. Ni yepi haya ambayo yameweza yakitoka mdomoni mwako? Ukumbuke ya kuwa mara nyingi tukialikwa sehemu tofauti tofauti na tuweza kuambiwa tuje na rafiki zetu, tuje na wanafamilia wetu. Kwa wakati mwingine unapoangalia watu wa kuandamana nao, watu wa kuweza kualika, unapata kikundi cha marafiki wanasema mtu fulani twaweza enda naye mahali fulani, mtu fulani twaweza enda naye katika sherehe fulani fulani. Lakini ikifika mahala fulani ambapo huwezi hakuhitajiki aibu ama hakuhitajiki maneno yanayotoka tu bure bure, unaambiwa kuwa mtu fulani asiweze kualikwa. Ni kwa nini mtu huyu asialikwe katika sherehe fulani ama katika kusanyiko fulani? Ni kwa sababu huyo mtu anaweza kusema lolote. Kuna rafiki ambaye unajua huyu hakuna kitu hawezi sema, kwa hivyo kuna mahali huwezi enda na yeye. Ukienda na yeye unajua ataharibu. Ataharibu kwa sababu gani? Ya maneno yanayotoka ndani yake. Hata wale ambao huweza kwenda kubugia vinywaji kidogo, chupa mbili tatu, kuna wengine, kuna watu ambao huwezi lewa nao. Ukiwalika kulewa nao, kuna sehemu fulani ikifika ama kiwango fulani kifika, hapo sasa wanaanza kuropoka, siri zako zote zinaweza kutoka. Kwa hivyo ukisema ukitaka kwenda kwa ulevi unasema afadhali niende na watu fulani, lakini mtu fulani siwezi kwenda naye kwa sababu kile ambacho kinatoka mdomoni mwake kitaweza kutuuza, kitaweza kuharibu mambo, kitaweza kuharibu kusanyiko hilo. Kwa hivyo mtu fulani ikifika ni mahali fulani siwezi kwenda naye kwa sababu ya maneno yake. Ni maneno yepi yanaweza kutoka moyoni mwako? Maneno yepi yanatoka mdomoni mwako? Ndio maana katika somo letu la kwanza tunaambiwa kuwa usimsifu mtu kabla hajasema. Usimsifu mtu kabla hajatoa neno. Unaweza kuwa unaangalia tu mtu vizuri, unamwangalia ni mtu mzuri, lakini acha afungue mdomo, unajua tu kumbe kichwa tu imebeba tu meno, haina chochote ndani yake. Kwa sababu sasa umeweza kuelezea ni nini kinaweza kutoka ndani yake. Maneno yepi? Maneno yako yatakujenga, maneno yako yataweza kukuharibu iwapo yale yaliyo katika moyoni mwako ndiyo yanayojenga, ndiyo yaliyo bora kabisa. Lakini vile vile maneno huweza kuhadaa.
Na katika kuhadaa huko vile vile yaweza kutuelezea ukweli kuhusu mtu fulani. Somo la kwanza latuambia, linaanza kusema kwa kutikisa chekecheke. Kiswahili rahisi, chekecheke ni kichungi. Kwa hivyo ukitingiza kichungi ama ukichunga chai, ukichunga chochote kile, yale ambayo huweza kubaki juu ni yale ambayo hayahitajiki. Na maneno yetu yanahusishwa na hii chekecheke ama kichungi ambayo huweza kuchunga vitu viovu, vitu vibaya ambavyo havihitajiki. Hivyo maneno yanayotoka ndani yako yataweza kuweza kufichua ni nini hasa ndicho kinakujenga, ni nini wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo yataweza kutoa yale ambayo yamefichika ndani yako na yataweza kuashiria kwa kweli huyu ni mtu wa aina gani kupitia kwa maneno yako. Kwa hivyo ukitaka kuwa mtu mwenye busara, tumia maneno kwa uangalifu. Ukitaka kuwa mtu mwenye kuheshimika, tumia maneno jenga. Usiwavunje wengine mioyo kwa sababu ya maneno yako. Unapata urafiki wako uliweza kuharibika kwa sababu uliambia mtu tu kineno. Kuna neno uliyeambia mtu na tangu hiyo siku urafiki wenu ukavunjika. Kwa hivyo maneno yako yapaswa uweze kuyazingatia ili yaweze kukuza kwa njia nzuri zaidi. Na ili uweze kuwa mtu mwema na kuweza kutumia maneno bora ambayo yataleta watu karibu nawe na yataweza kufanya watu waweze kukuheshimu, basi zingatia ni wakati gani ni mzuri wa kuweza kuongea. Na wapo unaona ya kuwa wewe hauna hekima nyingi, unaona kuwa hauelewi mambo sana, basi tumia hiyo hekima kidogo kwa kutulia, kwa kunyamaza. Sio kila wakati lazima uzungumze. Acha watu waseme huyu anakuana na maneno machache, watakuheshimu, wadhani wewe ni mtu wa busara, lakini unajua kuwa wewe hauna kitu kwa akili, lakini unatulia, unasema watu wajue mimi huwa ni mtu wa maneno machache, kuliko uongee na watu sasa wagundue ya kuwa wewe ndiye mpumbavu wa mwisho. Kwa hivyo kuwa mwenye busara, tumia maneno machache. Na katika kutumia maneno hayo, kwa maana hatuwezi kuepuka kutumia maneno. Walimu hawezi kuepuka, wazazi hawawezi kuepuka, waelekezi hawawezi kuepuka kutumia maneno. Hivyo Twitter ya kuwa tuweze kujifunza kutoka kwake, na ndio maana anatumia ishara. Je, kipofu aweza kumwongoza kipofu mwenzake? Kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake kwa maana hajui njia. Kwa hivyo wewe huwezi kujiweka kumwelekeza mtu mwingine iwapo wewe mwenyewe haujui kule mnakoenda. Na ndio maana Kristo anaongezea kwa kusema mwanzo mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake, lakini lazima ajifunze kutoka kwa mwalimu aweze kufikia kiwango ambapo sasa wao wako sawa na mwalimu wake. Hapo sasa utaweza kuwaelekeza watu wengine. Kwa hivyo Kristo anawaita wanafunzi wake wajifunze kutoka kwake, wajifunze kwa kikamilifu na kwa kiundani. Ndiyo maana ikifika wakati sasa wataweza kwenda kuwafunza watu wengine, waweze kuwafunza yale ambayo Kristo anataka waweze kuwafunza, waweze kuwa wameweza kujifunza kwa kiukamilifu na kwa undani, bali wasibague wala wasichague ni kipi nataka kukisoma kutoka kwa mwalimu wangu, ni kipi sitaki kukisoma kutoka kwa mwalimu wangu. Iwapo una ubaguzi wa yale ambayo unayasoma, basi wewe huwezi kuwa mwalimu. Mwalimu ni yule ambaye amejifunza kwa kiukamilifu. Mwalimu ni yule ambaye amejitoa kwa nguvu zake zote aweze kujua mengi zaidi, ndiposa aweze kwenda kule nje kuweza kuyafunza na watu wengine. Kwa mfano mzuri sana katika kwaya. Kwaya hakuna walimu wengi, kuna walimu wachache tu. Hata uwe na sauti nzuri aje, kama hujui kusoma notes hauwezi ifunza, si ndio? Ama ukitoka tu nyumbani unaweza sema leo mimi ni mwalimu na notes hujui kusoma. Kwa hivyo wewe ili uweze kuwa mkufunzi lazima uweze kuwa umejifunza kwa undani sana, umejua mambo mengi ambayo yanahusiana na yale ambayo unaweza kuwafanya. Na hivyo hivyo katika maisha yetu ya Ukristo tunaweza kuhusiana na mahusiano yetu huweza kutuelekeza kuwarekebisha na watu wengine. Katika kuwarekebisha huko tunaweza kutumia maneno. Ni jinsi gani Utaweza kumrekebisha mwenzako. Ni jinsi gani bora zaidi ya kuweza kumrekebisha yule ambaye unamjali, yule ambaye unaishi naye, yule ambaye unafanya kazi naye. Kwa maana ni watu hawa ndio wanaweza kujua wewe ni mtu wa aina gani. Waweza kujificha kwa kutumia maneno mazuri, lakini yule ambaye unafanya naye kazi, yule ambaye unaishi naye, ndiye watu wanaojua wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo mwanzo kabisa, kabla twende kuwafunza na watu wengine, Kristo anatuita tupate kujiangalia sisi wenyewe, tupate kujitafakari, tupate kujidadisi na kujua, je, mimi ni mtu wa aina gani? Na ndio maana Kristo anatumia mfano mwanzo, kiondoe kibanzi, kiondoe boriti iliyo ndani ya jicho lako kabla ya kuondoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Ya kwamba katika dunia yetu ndio uovu uko, lakini kuna wale watu ambao hawaoni uzuri wowote kwa mtu yeyote hapa duniani. Mahali pa kazi hamuoni mtu yote ambaye ni mzuri. Wewe kwako kila mtu ni mwongo, kila mtu ni mnafiki, kila mtu hana uzuri wowote. Na wewe kwako unajiona kuwa wewe ndiye bora, wewe ndiye unafika kazi mapema zaidi kuliko wote, wewe ndiye unahitaji hiyo promotion, wewe ndio msema ukweli, wewe ndiye mtu unayetia bidii, na kuona watu wengine kama watu ambao hawafanyi kazi bora, hawaishi maisha mema, hawafanyi mambo mazuri. Na Kristo anakuita wewe ni mnafiki. Ni mnafiki kwa sababu gani? Yeyote yule ambaye kazi yake ni kuona tu uovu kwa watu wengine, yeyote ambaye haoni kitu kizuri kutoka kwa wanafamilia wake, kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi, basi anajiona yeye mwenyewe. Iwapo macho yako yanakuelekeza tu kuona maovu, basi unajizungumzia wewe mwenyewe, na Kristo ndiye anakuita wewe ni mnafiki, kwa maana hauoni uzuri wote, hauelezi uzuri wote, na unajiona kuwa bora kushinda watu wengine. Wewe sio bora kushinda watu wengine. Kuna watu wengine wanasema mtu fulani ni muongo sana. Hata juzi mwingine alisema sijawahi ona mtu muongo kushinda huyo mtu. Wewe pia ukiangalia familia zingine unaona vile zinaporomoka. Ukiangalia watu wengine unaona jinsi walivyo wabaya. Tutumie mfano wa kuwa muongo. Watu wanasema mtu fulani ni muongo, ama wewe unaweza sema mtu fulani fulani ni muongo sana. Lakini ukiulizwa swali rahisi sana unapata kuwa hauwezi kujibu. Kwa mfano, wanaume wanamuulizwa ama mke anaweza kumuuliza mmewe, Maureen ni nani? Akiulizwa Maureen ni nani, ananyamaza. Hapo anamuita mtu mwingine kuwa ni muongo, lakini yeye hawezi jibu kuwa Kevo ni nani. Mbona M-Pesa anakupigia simu? Tangu lini M-Pesa akaanza kupiga simu? Kwa maana wewe ni muongo, lakini hautaki kubali kuwa wewe ni muongo. Unawaita watu wengine kuwa ni wachawi, lakini katika kiuno chako umejaza shanga nyingi sana. Ndio utajificha kusema kuwa inakusaidia kuangalia kiuno kikuwe kizuri, lakini wengine wameficha mambo mengine hapo ndani, lakini wanawaita wengine ni wachawi. Lakini pia wengine wanatumia shanga hizo kujua kama wameshiba. Wakati wa kukula wanainua juu kwa tumbo, ikikazika wanajua kuwa wameshiba sasa. Lakini sasa Kristo anatuonya dhidi ya kuwaelekezea kidole watu wengine, na ili uweze kuishi maisha ya kutokuelekezea vidole watu wengine, anakwambia jiangalie wewe mwenyewe. Je, mimi ni mtu bora? Am I really good? Am I really good? Iwapo tutajitolea kusikiza maneno ya Kristo na kubadilisha mienendo yetu na kujibadilisha sisi wenyewe, hapo tutapata nafasi ya kuweza kumwangalia mwenzangu na kumwambia jiweze kurekebisha. Kristo anatuita ili mwanzo kabisa tuweze kujirekebisha. Usiangalie tu kuwa jumuiya fulani fulani haina members, haina uniform, hawana hii, hiyo jumuiya ni mbaya. Lakini wewe mwenyewe, wewe ndo sumbua wa mwisho kwa jumuiya yako. Jiangalie wewe mwenyewe.
Usiangalie familia zingine hawafanyi hiki, hawasomeshi watoto, hawafanyi nini. Na wewe mwenyewe katika familia yako, mtoto wako mwenyewe akienda kutangamana na watoto wengine, kwa sababu ya kutokujua Kiswahili ama Kizungu, hawezi kujiashiria kwa njia yote. Kwa hivyo yeye anakuwa amenyamaza. Amenyamaza kwa sababu hukumpa nafasi ya kuweza kusoma, hukumpa nafasi ya kuweza kujielimisha, amebaki tu anajua Kimaragoli peke yake. Mtoto akibaki kujua Kimaragoli peke yake, basi akienda kwa watoto wengine atakuwa ni kama bubu, na ni wewe ndio utakuwa ni lawama. Lakini uko hapo ukiwalaumu familia zingine, hawalei watoto wao vizuri, hawalei watoto wako vizuri, lakini watoto wako wenyewe hawawezi kujiongelesha ama hawawezi kujiashiria kupitia kwa maneno. Kristo anatuita tuweze kujiangalia. Jiangalie wewe mwenyewe. Je, mimi ni mtu bora? Je, mimi ni mwaminifu? Je, mimi ni msema ukweli? Je, mimi ni mtu ambaye naweza kuwa na mahusiano mema na watu wengine? Na ili kuweza kujua kama wewe ni mtu bora, tumepeana tu mfano mzuri zaidi. Hebu waulize wale ambao unaishi nao. Hebu waulize wale ambao unatangamana nao. Hebu waulize wale ambao unafanya kazi nao, wanakuchukulia kama mtu gani? Wewe labda ni mdaku wa mwisho, wewe labda ndio mtu mchoyo hajaionekana dunia hii, wewe labda wewe ndio muongo wa mwisho, lakini ukiwa mahali unaona ni mtu mwingine ndiye anayo uchafu. Tujiangalie sisi wenyewe. Iwapo tutajiangalia na tuweke jitihada ya kuweza sasa kujifunza kwa Kristu ambaye ndiye mwalimu mkuu, ambaye ndiye mwalimu anayeweza kutufunza mambo mengi. Tukifikia kiwango cha kuweza kuwa kama Kristu, basi tutapata nguvu, basi tutapata shinikizo ya kuweza kuenda na kuwarekebisha na wenzetu. Lakini kabla hujajirekebisha wewe mwenyewe, kabla hujaifanya maisha yako kuwa mazuri, kabla haujairekebisha ama haujaurekebisha ulimi wako, kama moyo wako bado unatoka chuki, unatoka madharau, unatoka yale yote maovu, basi hauna nguvu ya kuweza kwenda kumwambia mwenzako ya kuwa yeye ni mchoyo, ya kuwa yeye ni mwenye chuki, ya kuwa yeye ni mwenye madharau. Tumekumbuka ya kwamba iwapo kazi yako ni kuona, macho yako yanaona tu yale ambayo ni maovu katika dunia, basi wewe ndiye muovu. Iwapo wewe ni mtu mwema, basi itakuelekeza kuona wema katika dunia ambao umejaa uovu. Kwa hivyo ni salama sana sisi sote tuweze kuzingatia ya kuwa twapaswa kuwa watu mwema jinsi Kristu anavyotuita. Na tunapokuwa watu wema, basi Kristu anatulinganisha na mti, mti wenye kuzaa matunda. Ukristo wako ni lazima uzae matunda. Ukristo wako ni lazima uzae matunda yaliyo mema, kwa maana mti mzuri huweza kutoa matunda mema na mti mbaya huweza kutoa matunda mabaya. Iwapo watoto wetu ndio matunda yetu, basi hebu jiangalie na watoto wako. Watoto wako ni watu wa aina gani katika familia ama katika jamii? Je, mtoto wako ni yule ambaye shuleni kila mzazi anaonya mtoto wake, usiende, usifanye urafiki na huyu kwa maana wanamjua. If that is your product, then wewe ni mti wa aina gani? Iwapo katika jamii watoto wengine wote wanacheza pamoja, lakini mtoto wako anakuwa ametengwa kila wakati. Wazazi wote wameweza kuwaonya watoto wao dhidi ya kucheza na mtoto wako. Jiulize, mimi ni mti gani ambaye matunda yangu hayataki kutangamana na watu wengine? Ni wakati wetu sisi kujitafakari. Ni wakati wetu sisi kujiangalia na tuweze kujirekebisha. Tutakapojirekebisha, basi familia zetu zitabaki imara na zitakuwa bora, jamii yetu itabaki bora na nchi yetu itakuwa bora. Hivyo tutaweza kufurahia na tutaweza kutoa matunda yaliyo mema. Tukumbuke kuwa mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huweza kuzaa matunda mabaya. Je, wewe ni muovu ama wewe ni mtu mwema? Kama wewe ni mwovu, unayo nafasi ya kuweza kuwa mti mzuri. Na kama wewe ni mzuri, weka jitihada hata zaidi ili uweze mazuri, na ili uweze kuendelea kufanya hivyo, jishikilie katika Kristu.
Kristu ndiye mwalimu na anatufunza kila mara na anatusaidia kwa neema zake ili tuweze kuzidi kuwa watu wazuri. Tuliambiwa kuwa nyani haoni nini kabla ya kumnyoshea mwenzako kidole ya kuwa yeye ni mbaya, yeye ni mchoyo, yeye anadanganya bibi yake, yeye anadanganya mume wake, yeye ni mchawi. Mwanzo kabisa jiangalie wewe mwenyewe. Je, wewe ni mtu bora?
Tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu kafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ugama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kila Dominika tunasikiliza neno la Mungu. Yesu Bwana wetu ndiye pekee aliye na maneno ya uzima wa milele, maneno yanayotuongoza kwenye njia sahihi na kutufanya kuwa wafuasi watakaozaa matunda mema. Kwa sala tumwombe Bwana atubariki. Tukijibu tutasema tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya nchi ya Kenya. Ee Bwana Mungu, tunaileta nchi yetu ya Kenya mikononi mwako ili uibariki na kuinua. Tunaomba utuepushe na viongozi wafisadi wenye ukabila na ubinafsi. Pia uwabariki viongozi na hekima itokayo kwako ili watuongoze vyema. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala kwa ajili ya familia. Ee Mungu Baba, tunazileta familia zote mbele yako ili uzitawale ziwe na amani, umoja na upendo kama familia ya Yesu, Maria na Yusufu. Uilinde familia kutokana na migogoro mbalimbali, ubinafsi, chuki, ukabila, mauaji na utekaji nyara. Tunaomba uongoze vijana wetu na utujalie neema ya msamaha, uvumilivu na ustahimilivu mioyoni mwetu. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala kwa ajili ya kanisa. Tunakuomba uwajalie viongozi wa kanisa neema ya kufanya kazi yako na pia uwape uzima, hasa Baba Mtakatifu umpe afya njema. Tunawaomba mapadri, watawa na wote wanaotoa huduma kwa ajili ya kanisa na watu wako ili uwatie nguvu ya kuendeleza utukufu wako. Ee Bwana, tunakuomba.
Ee Baba, tunakushukuru kwa zawadi za neno na Roho wako Mtakatifu. Sikiliza sala zetu na upiaishe mioyo yetu ili tusiwe mahakimu wabaya na wenye majivuno wa ndugu zetu, bali kinyume chake tuwe mafundi wa upendo wa kidugu. Kwa Njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, wewe unatupatia vitu hivi vya kukutolea kwa heshima ya jina lako na kuvihesabu kuwa sadaka ya ibada yetu ya kukutumikia. Tunakuomba rehema yako ili hayo unayotujalia kusudi yatuletee mastahili yatufae pia kupata tuzo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na nguvu za Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia dhambi iliwapeleka mbali nawe. Nao watu waliokusanywa na umoja wa Utatu Mtakatifu watabuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako iliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Filipo, maaskofu wasaidizi Daudi na Simoni Petro, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mimi nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari, asema Bwana. Tuombe. E Bwana, baada ya kushiba kipawa kiletacho wokovu, tunakusihi utupe rehema yako ili sakramenti hii unayotulisha hapa duniani itufanye tuwe washiriki wa uzima wa milele kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, Dominika ya 8 ya mwaka, tarehe 2 mwezi wa 3. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka ama fungu la 10. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa ukitumia paybill ya parokia ambayo ni nambari 527500. Akaunti ni tithe. Mungu abariki kazi ya mikono yako na familia yako. Leo makatibu wote wa PPC wanaalikwa kuhudhuria mkutano wao kuanzia saa 3:30 asubuhi kwenye chumba cha zamani cha kuabudu, yani Side Chapel. Makatibu wote wanatakiwa kuhudhuria. Kikundi chetu cha Young Catholic Adults YCA kinawasihi vijana wote walio na umri wa miaka kati ya 27 na 35 kujiunga na kikundi hiki ili kukua katika imani, ushirika na huduma. Tembelea meza yao nje ya kanisa baada ya misa hii. Tumahimiza Wakristo wetu wote wajiunge na jumuiya ama kikundi chochote cha parokia. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia ukiwa na cheti chako cha kubatizwa. Leo, kikundi cha Holy Family Minor Basilica Self-Help Group kinafanya uhamasisho kuhusu huduma zao na pia kinasajili wanachama wapya nje ya kanisa. Tunawahimiza Wakristo wetu kujiunga na kikundi hiki ili kujiendeleza. Kwa maelezo zaidi, tembelea meza yao nje ya kanisa. Jumatano tarehe 5 mwezi wa 3 itakuwa ni Jumatano ya Majivu, yani Ash Wednesday. Hii itakuwa mwanzo wa msimu wa Kwaresma. Hapa Basilika tutakuwa na jumla ya misa 15. Misa 13 zitakuwa hapa Basilika na misa 2 zitafanyika kwenye shule ya Loreto Convent Valley Road. Wakristo watapakwa majivu kwenye kila misa. Orodha ya misa itakuwa kama ifuatavyo: saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 5 asubuhi, saa 6 mchana, saa 7 mchana, saa 8 mchana, saa 9 mchana, saa 10 jioni, saa 11 jioni, saa 12 jioni, saa 1 usiku na saa 2 usiku. Tutakuwa na maungamo siku nzima kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 1 usiku. Tunaendelea kuwasihi mlete mitende mikavu ambayo ilibarikiwa wakati wa Jumapili ya Majivu ya mwaka uliopita ili zitumike kuandaa majivu kwa mwaka huu. Msimu wa Kwaresma tutakuwa na njia ya msalaba hapa kanisani kila Ijumaa saa 9 alasiri, ikifuatiwa na misa takatifu saa 10 jioni. Kisha tena tutakuwa na njia ya msalaba saa 11 jioni, ikifuatwa na misa takatifu saa 12 jioni. Kijitabu kipya cha njia ya msalaba kinauzwa kwenye lango la kanisa, kwenye duka letu la vijana na kwenye ofisi ya parokia kwa shilingi 100. Jumamosi ijayo tarehe 8 mwezi huu tumeandaa semina ya kwanza ya mwaka wa Jubilei wa matumaini itakayofanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana kwenye ukumbi mkuu. Mada ya semina hii itakuwa hija kama safari, jukumu la imani katika kudumisha matumaini. Jumapili ijayo, hospitali ya AAR itakuwa na kambi ya matibabu bila malipo hapa Basilika. Watatoa huduma za bure kama vile ushauri wa jumla, ukaguzi wa BMI, ukaguzi wa meno, ukaguzi wa lishe, uchunguzi wa sukari, shinikizo la damu, kupewa dawa ya minyoo, uchunguzi wa saratani ya matiti na physiotherapy. Kikundi cha Youth Evangelization Services, yani Yes Family, inawaalika Wakristo katika siku yao ya elimu itakayofanyika Jumapili tarehe 23 mwezi huu wa tatu katika ukumbi mkuu. Lengo kuu ni kuhamasisha Wakristo kuhusu fedha na uwekezaji. Mwaka huu wa Jubilei ya matumaini tumeandaa sakramenti ya ndoa takatifu ya pamoja kwa wanaparokia wetu ambao ndoa zao hazijabarikiwa kanisani. Hii itakuwa ni bure kwa wanaparokia wetu. Kufikia sasa, idadi ya waliojiandikisha ni ya kufurahisha na inazidi kuongezeka. Tunawashukuru wanaparokia wetu ambao wamejiandikisha kwa tukio hili muhimu. Tuendelee kuwaombea kwa dhati wakati wanapoanza maandalizi. Tarehe ya mwisho ya usajili ilikuwa Ijumaa tarehe 28 mwezi wa Februari, lakini kwa ajili ya wale wenye nia bado unaweza kujiandikisha leo nje ya kanisa au katika ofisi ya parokia. Tafadhali kumbuka kuwa ni makosa kupokea komunyo takatifu ikiwa ndoa yako haijabarikiwa kanisani. Ubatizo wa watoto wachanga hufanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Mafundisho hayo hufanyika kila siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni. Wazazi wanashauriwa wachague majina ya watakatifu ambayo yanapendekezwa na kanisa. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Kitubio hufanyika kila siku hata Jumapili kwenye chumba cha kitambo cha kuabudu. Masaa ni kama ifuatavyo: siku za wiki kuanzia saa 10 jioni, Jumamosi saa 4 asubuhi na saa 10 jioni, na Jumapili ni saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maungamo na tuna kitubio siku nzima. Kumbuka kwamba sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu zinaambatana.
Tangazo maalum. Kampeni ya Kwaresma mwaka huu una maudhui ya Kenya tunayoitamini. Baraza la Maaskofu Wanakatoliki wa Kenya kupitia idara ya Kikatoliki ya Haki na Amani linatualika sisi Wakatoliki kutafakari kwa kina kuhusu mambo tunayoitamani ya nchi yetu na kuchunguza iwapo yanalingana na maadili ya ufalme wa Mungu. Mada tano zitaongoza tafakari katika wiki tano za kwanza za Kwaresma. Wiki ya kwanza, umoja wa familia. Familia ina jukumu gani katika ujenzi wa jamii yenye amani? Wiki ya pili, ufisadi. Kuna haja ya uwajibikaji katika uongozi na utumishi? Wiki ya tatu, vijana. Ni uwezo gani walio nao hautumiki kikamilifu katika maendeleo nchini? Wiki ya nne, elimu. Elimu ina umuhimu gani katika ujenzi wa tabia yenye maadili? Wiki ya tano, mazingira. Utunzi bora wa mazingira na makao yetu huleta manufaa gani katika jamii? Mungu awabarikieni mnapojiandaa. Kupitia hili tangazo maalum, kampeni ya Kwaresma imezinduliwa rasmi katika parokia yetu. Misa hii ilihudumiwa na CJPD, na kwa niaba yao ningependa kushukuru padre wetu, Padre Simoni, na shemasi wetu, Shemasi Kevin, na kwaya ya Christ Centered Basilica, na nyinyi Wakristo kwa jumla kwa ushirikiano wenu. Wakristo ambao wametoa fungu la 10 ama zaka zao mwezi huu wanaalikwa kujongea hapa mbele kupokea baraka kutoka kwa padre. Nawatakieni wiki njema yenye faraka.
Almighty and gracious God, we pray for your blessing today as we come to give you our tithes and offerings. We ask that you would bless us in return, cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity, so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, we know that you promised to bless us financially, so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today, and we make our prayer through Christ our Lord.
Tuwashukuru wote katika ushirikiano wenu katika misa. Asante CJPD, mbarikiwe. Asante kwaya, asante Deacon. Jumatano ya Majivu, misa ya kwanza saa 12 asubuhi itaongozwa na Askofu Simon Peter Kamomoe. Misa saa 1 itaongozwa na Askofu Mkuu Philip Anyolo, na misa saa nilikuwa nangoja generator, stima imeenda. So misa saa 7 itaongozwa na Nuncio Ash Wednesday. Tunayo nakala wala kopi ya njia ya msalaba, so utapata pale nje ama kwa youth shop. Every day tutakuwa tunauza na shilingi 100 ndio tutakuwa tunatumia wakati wa njia ya msalaba on Fridays. So asanteni sana, Mungu awabariki. Wale ambao tuko na minyoo, tupatane Sunday, kuna dawa ya bure. So wale tuko na minyoo, Deacon usinunue, kuna ya bure. Mi nilikunywa dawa ya minyoo last week na nilinunua. Kama ningejua kuna ya bure ningegoja mpaka next week. So msijali, minyoo itaisha. So kuna ya bure, tumewajali ama tumejali maslahi yenu yote, so hata minyoo. Alafu Deacon ananiambia ashanunua dawa ya minyoo, so ye hataki ya bure. Alafu Saturday kuna the talk. Hiyo talk tumetangaziwa katika main hall. So jioni ili tuelimishwe. Tuombeane, Mungu awabariki. Tuwatakia Jumapili njema na wiki njema. Semeni same to you. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili.